Makeup wala Snapchat, sura yake white color, hoya he, wakinondoni mama Saki, chotara, hoya he, na sunajua penzi letu kwa la mwivo sijali, kwa mganga Ndela tawapige.
E bwana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number. Ni wasaa mzuri tena mida kama hii ukiwa na Herry Media, umepose, umechili, uko chini mwanangu, upo kwenye kisimu chako cha kitochi au smartphone, unaingia YouTube, pekua kutoka kwenye Herry Media. E bwana, niko na Rocky Nation, mshikaji ambaye ametrend sana kwa hapa kambini. Today niko naye hapa kwenye Herry Media. So tutapata mengi sana kutoka kwake, lakini mambo ya zamani hayo, au sio mwanangu? Okay, bro, mambo vipi?
Shwari.
Harakati.
Ah, poa sana.
Labda kuna watu wanatamani kujua Rocky Nation itokana na nini?
Oh, Rocky Nation ni jina ambalo kwanza lilitokana na mimi mwenyewe. Ukiitwa Rocky Nation basi it means kwamba wewe ni mpambanaji. Ya, na Rocky Nation tafsiri yake kwa Kiswahili inatafsirika kama mwamba.
Mwamba.
Yeah.
Hivi majina yako halali ni nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter. Sasa mbona Peter ni jina ambalo lingeishi kwenye sanaa tu afu ukafika mbali?
Unajua kuna majina ambayo sio kila mtu anapenda kuyatumia, hasa lile jina halisi la kwako wewe. Sidhani kama kuna wasanii ambao wanatumia majina yao halisi. Sana sana huwa wanapenda kuyafupisha, labda anaweza akachukua ile herufi ya mwanzo kama P. Umeona, niliwahi kufikiria kufanya kitu kama hiko, like kujiita kama Mr. P, P sijui nini. Ila nikaona kwamba hawa kina P washakuwa wengi. Kwa hiyo ni bora nijifikirie kwa upande mwingine. Kwa hiyo ikawa imekuja Rocky na ikawa imeishi hiyo hivyo.
Tukienda kumtaja Rocky Nation, hivi Rocky Nation ana nyimbo ngapi?
Rocky Nation ana nyimbo nyingi sana. Sema ambazo nishazitambulisha kwa watu, nadhani zinaweza zikaa kwa idadi ya 4 kama sijakosea, ya 4 au 3. Yeah, nafikiri hivyo.
Na nyimbo ipi ambayo ikufanya Rocky Nation mpaka uiti uwe Rocky kama Rocky, jina la P mpaka likafa?
Oh, siwezi kusema ni nyimbo hii ama ni nyimbo ile, lakini mimi nadhani ni kutokana na kule ambako mimi nilipoanzia. Na nyimbo ambayo ilinitambulisha vema ilikuwa ni nyimbo ya Abenu. Ilikuwa inaitwa Abenu, tuliwahi kuifanya kipindi fulani, nipo kwenye lebo yangu kabisa ya kwanza. Ya, tuliwahi kufanya nyimbo ya Abenu na ndio ilikuwa ni nyimbo ambayo ilianza kunitambulisha kwa kama Rocky Nation, kwa sababu before watu walinijua kama Rocky, hiyo Nation ilikuwa ipo. Maana Nation ilitokana na kuna shemeji yangu fulani ndo alinipaga idea, akasema kwamba wewe unajiita Rocky. Rocky tafsiri yake ni mwamba. Sasa utakuwa mwamba tu bure, lazima utafute kitu. Akamenipa majina mawili, akasema chagua kati ya kuwa mwamba wa muziki au mwamba wa taifa, yani ndio ile Rocky Music au niwe Rocky Nation. Ya, kwa mimi nimeipenda Rocky Nation, na nadhani nyimbo ya kwanza kabisa mimi kuweka jingo la Rocky Nation ilikuwa ni hiyo nyimbo ya Benu. Na nashukuru Mungu kwa sababu ilifanya poa na jina langu pia likawa limeanza kujulikana kupitia hiyo nyimbo ya.
Na katika nyimbo zako zote location ipi, location ya nyimbo gani ambayo waga unaikubali?
Oh, Ichokonoe ilifanya poa sana.
Kuna nyimbo umefanya na Special Boy. Hiyo location yake ulionaje wewe?
Au kweli ubunifu ulikuwa ni mkubwa. Ya, siwezi kusema labda location ni za kawaida, hapana. Ubunifu ulikuwa ni mkubwa, lakini kuna kitu kupendelea. Kila mmoja na mapenzi yake, kwa sababu mimi nishapataga comment za watu wengi kwamba walipenda sana moja kati ya location kwenye ile video. Ya, lakini kwa mimi Ichokonoe ilikuwa na vitu ambavyo ni vya kigeni sana kwangu, ambavyo sikuwahi kutarajia kama ningewahi kuviona kwenye kazi zangu. Kwa ya, huwa napenda sana.
Tukija tukigusia ile nyimbo ambayo umeitoa na Special Boy. Hivi nani vina gani ambayo ikusababisha kwamba ukasema mwanangu ngoja leo tupate idea fulani inaitwa nani moyo lazima unichunge?
Vina ambavyo ilifanyaje?
Yaani ambayo ilikuvutia kiasi kwamba ukasema no, lazima tufanye kitu kama hichi.
Oh, unajua kwanza ile nyimbo mi uncle aliandika, sababu mi special ni uncle.
Ni yako.
Yeah, ni uncle wangu. Aliandika nyimbo and then akaja akanambia uncle ni 1 2 3. Nikamwambia fresh tutafanya nyimbo. Nikawa nimeandika. Mimi nikiandika kitu waga nina uhakika na kile ninachokifanya. Ya, na mpaka nimekiimba ina maana naamini kwamba ni melody kali. So hakuna melody ambayo niliona kwamba hii sio nzuri, no. Sema melody ambayo kidogo ilichelewa kuja kwenye akili yangu ni ule mstari wa pili ambao uliimbwa Moyo msumali usigonge, nachohitaji lako penzi yanga. Yaani hiyo ndio ilichelewa. Yenyewe hiyo nilikuja kuiandika kesho, ndo tunaingia studio, nikaja kuandika leo ndo nimemaliza, kwa sababu ukweli yani mimi nisiwe msiri. Rock Nation sawa, najikubali mimi ni mwandishi mzuri, watu wananisifia kivyo, lakini ni mvivu sana kuandika.
Rocky,
Rock ni mvivu sana kuandika, lakini ukinipa kazi yako bana tufanye, haki ya Mungu nakufanyia kweli, ila nakuaga mvivu sana. Yani nikisema kama niandike kitu afu sina uhakika wa kukifanya kwa wakati ambao labda mimi nauhitaji, nakuaga mvivu sana. Naweza nikaandika and then nikaacha tu hapo. Yani na nyimbo nyingi ambazo waga naandika tu afu zinabaki tu hapo yani. Ukisikiliza kali, lakini kuzimalizia uvivu mwingi, kwa sababu unakuta sometimes kitu kizuri ni kile ambacho mtu unakifanya kwa shauku na hapo hapo unakwenda kukifanyia kazi kwa shauku, inakuwa kidogo inampa mtu ile nani motifa wa kuendelea kuandika nyimbo zingine kali zaidi. Lakini sio ile unaandika nyimbo mwisho wa siku inakaa ndani, unakuwa unajimbembea mwenyewe, uko kazini, uko wapi. Sasa hiyo inaboa sana, kwa hiyo inanitiaga uvivu sana hiyo.
nataka unipe tofauti kwa sababu unajua kwenye kambi yetu hii tulionayo imefika stage kwa sababu timu mbili pinzani hazifanyi haziimbi, kiasi kwamba zimezima wasanii wengi kambini Nyarugusu, kiasi kwamba wengi ni kama wamepotea kwenye industry ya muziki. Wewe swala unalichukuliaje?
Timu kama ipi na ipi?
Kuna Grand Music pamoja na True Music.
Hizo ndo zimezima wasanii.
Yaani kiasi kwamba hizo ni timu ambazo hazitoi muziki kwa sasa hivi, kiasi kwamba kwa hapa tusikii tena nyimbo zingine au wasanii wote tukasikia. Unajua zamani kulikuwa kama kuna chemsha chemsha hivi. Kwa sasa hivi kwa sababu zile timu mbili zimezima na basi wengine kama ni wamezima. Kwa nini?
Unajua kuna ile tuseme kuna mkumbo. Mimi nilichojifunza hapa, wasanii wengi hapa wana tabia kufuata mkumbo, na ndio maana kila leo tulikuwa tunazaa wasanii wapya, kwa sababu walikuwa wanachukulia ule urahisi wa zile kazi za wale. Umeona ya. Kwa kuna kazi ambazo wenyewe walikuwa nazifanya ni ubunifu, ndio walikuwa nabuni, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kijawahi kufanyiwa na mtu yeyote hapa nyumbani. Umeona. Sasa walivyoanzisha wao na wale pia wakaona kumbe kwa kumbe nje ni rahisi sana, kwa sababu pale hutumii nguvu mzee. Kuna nyimbo ambazo kabisa ni ukisikiliza ni hata na wewe ukijisikia sasa hivi unaingia studio unafanya. Kwa watu wengi waliona ile ni opportunity. Na ni kweli kupitia njia hiyo wabembe wengi sana walipenda kufuatilia kazi zetu, na tukajikuta kwamba wasanii tunazidi kuwa wengi. Ukifanya nyimbo yako namna hiyo ina hit. Ukifanya nyimbo yako namna hiyo ina hit. Kwa wasanii ndo wakanajirundika sasa. Ila sasa hivi kidogo mambo yameanza kuwa tofauti, kwa sababu tayari na wenyewe wameanza kujifunza kwamba muziki wa kweli huko huko. Na mimi najua alikuwa anafanya vile kwa sababu ya kutengeneza mazingira. You know, kabla hujafikiria kitu cha mwenzio, jifikirie kwanza wewe, fikiria kitu chako kwanza. Na ile ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wanatengeneza misingi yao na washatengeneza, na ndio maana sasa hivi wenyewe washaanza kutafuta namna ya kubadilika. Tulisikia kina nani wanakuambia tumeenda kufanya collab sijui na mabantu na manani, umeona? Sasa yeah, huo ni mwendo wa kutafuta mabadiliko, ina maana wanataka wa change kile ambacho walikianzisha wakimalize, umeona? So mwisho wa siku hiyo itapoteza wengi sana, na ndio maana unaona kabisa kama kuna kitu kama kimepungua sana. Lakini kwa sisi wengine ambao tulikuwa na style zetu zile zile, tuko pale pale, kwa sababu hao ambao walikuwa wanafanya huko ndo wanakuja sasa huko ambako sisi tupo. Kwa hiyo sasa hapo ndo utajikuta kwamba wale ambao walikuwa wanafuata mkumbo ndo watajua wajui. Kwa sababu mwisho wa siku ndo yanatokea kama hivyo. Na nashauri tu kwa yeyote ambaye anafanya muziki, afanye muziki kwa kutaka kujua, sio kwa kufuata mkumbo eti kisa fulani anafanya na mimi nifanye. Kisa kwa sababu alifanya hiki kitu ni rahisi, ngoja na mimi nifanye. No. Wache hivyo.
Sawa, Rocky kama Rocky, tajiri wako kaongea, mimi nadhani una manager, au sio?
No, mimi sina manager.
Unaishi kibishi.
Rock Nation sina manager, nilikuwa naye ndio, lakini sina. Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi uwezo wangu wago unanitetea. Mimi kuna watu wananibishiaga kabisa, Rock Nation wewe unakosaje management? Nasema sina. Umeona, sina management. Na ndio maana utoaji wangu kazi sasa hivi umekuwa ni hafifu sana. Siachi tena kazi za kwangu peke yangu Rock Nation. Sana sana ni collaboration, na sasa hivi nipo Keyboys, kwa hiyo watakuwa naona sana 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 kazi za Keyboys niko tu ndani ya Keyboys, lakini zile za Rock Nation mwenyewe hazitoki kwa sababu management sina.
Sawa, tukija kwenye kwako wewe Rocky. Unajua Keyboys Music haijawahi kutoa nyimbo na kina Grand Music. Labda utatufungulia kitu gani hapo katikati? Hivi umeingia kwa sasa hivi.
Labda mimi niseme kwanza watu wasichukulie kama ni bifu, maana hilo sio bifu. Unajua kila mmoja ana namna yake ya kubrandi kazi zake. Uliwahi kusikia wapi Grand Music kaomba collab na msanii yeyote hapa?
Hiyo True Music ushasikia wapi kwamba collab na msanii yote hapa? Sasa kwa sasa hivi ukiambiwa kwamba uchague matimu ambazo ziko on top kambini, ziko tatu. Kuna Keyboys, iko Grand Music na kuna hiyo True Music. Maana hizo ndo zipo on trending, na ndo maana unakuta ndo yani watu wanazifesi sana kufanya nazo collab kwa sababu wanataka wapitie hao hao, maana ndo wako juu ili na wenyewe wa kidogo wawe on top, umeona. Sasa ni ngumu sana sasa hao ambao wako on top waanze kuomba collaboration na ambao wako chini. Kwa ndo maana hata wao kwa wao pia hawezi kuombana collab kwa sababu kila mmoja ana brand yake, umeona ya. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba nikufuate ni mfano sisi hapa Keyboys tufuate sijui tufuate nini True Music au Grand Music tufanye nini collab. Sawa, ndio ni moja kati ya namna kutengenezeana mazingira tufanye kitu kikubwa zaidi, lakini kwa upande wetu maybe sisi tutachukulia kwamba ni collab, wao watachukulia kwamba tumejishusha kwao, kwamba sisi hatuwezi tena, tunataka tujiboost kupitia wao, umeona. Kwa hiyo ndio muziki unavyokuaga. Kwa hiyo kila mmoja analinda nini brand ya area yake. Kwa hiyo inakuaga hivyo. Yeah. Kwa hiyo
Sawa bro, tunataka tukamtambue Rocky. Hivi Rocky anapenda watu wa tabia gani?
Mimi napenda watu ambao tunaendana tabia, kwa sababu mi Rock Nation mimi ni mpole sana. Na moja kati ya tabia ambazo nazichukia sana ni unafiki. Mimi sipendi mtu mnafiki. Bora hata wewe muongo kidogo fresh tunaendana endana, lakini unafiki baba. Da, yani hiyo sijui ni tafsiri vipi, yani wasipendi.
Vitu gani uvipendi ukiwa location?
Location sipendi usumbufu wa wale madada wale. Wanakuwaga sumbufu sana. Alafu kitu kingine waga sipendi, yani like kila mtu kunikosoa kwa kile ambacho mimi nakifanya, kwa sababu ishawahi kutokea kipindi fulani. Maana mimi waga ni designer wa vitu vyangu, nisikudanganye. Mimi hakuna mtu ambaye waga ananidesignia nguo kwamba utavaa hivi location aiza nini. Yani kwenye video zangu zote ukiona nimevaa waga ni design zangu mwenyewe. Ila na kwenye video ya Chokonoe mtu ambaye alinidesign baadhi ya nani ya setup alikuwa ni brother wangu Spade Beat. Producer wangu tena niseme hivyo, umeona. Lakini video zote ambazo waga nafanya mimi Rock Nation, vitu vyangu huwa najua kabisa kwamba nahitaji kitu fulani kitu fulani, kwa nanunuaga mapema, najua kabisa hii nitavaa hivi, hii nitamix hivi, nitafanya hivi. Kwa ile pia kukosolewa na watu ambao sio madesigner, bana usivai hivyo, sijui nani hivi, fanya hivi, hiyo nachukiaga. Yeah.
Rocky kama Rocky anapoingia dukani kwenda kuchukua vitu kama bracelet, saa, masuala ya kuipamba video yake, waga inaanza kwenye shilingi ngapi?
Inategemea na kitu unachokipenda kiko vipi, na mimi huwa siangalii bei ya kitu, lakini toka nimeanza kununua vitu sidhani kama nishawahi kununua labda hizo nani chain au bracelet, maybe tuseme kacha kwa bei ambayo inazidi 30,000, haijawahi kupita hiyo.
Nakuona nimekuona kama ulivyosuka hapo, umesuka mpaka kwenye nyimbo zako. Kwa nini ufikiriage kufumua ili ubadilishe mtindo au uishi kama style ya kinyumbani? So nikiingia kwenye muziki natakiwa niwe hivi, kwa nini?
Hilo swali nadhani wewe sio wa kwanza kuniuliza hivyo. Hata Emoda pia kuna siku aliwahi kuniuliza hivyo. Na sio yeye tu, ni wengi sana washawahi kuniuliza hivyo. Kwa nini sipendi kuchange yani mtindo wa nywele wakati wenzangu ndio hivyo, kesho utamwona na hii akisuka tena amechange hivi na hivi. Lakini siku zote ukiangalia kitu ni sisi huwa tuna tabia kujifunza kupitia wengine, umeona. Mitindo ndiyo kweli ni mingi sana ya kusuka, lakini unapofanya kitu msanii kama msanii, fanya kitu ambacho kitakuwa ni tuseme, sijui tuseme ni funzo au tuseme ni nani, kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba msanii ni kioo cha jamii. Imagine so Rayvanny alivyoanzaga muziki alikuja na style fulani, alikuwa anavaa vipensi na akivaa kila nguo atakavaa mpaka afunge kilemba. Umeona? Kila video ukimwona lazima awe na yani kilemba lazima kiweke hapo. Unajua ni kwa nini? Kuna ile yani mtu anatafuta watu wa kuzoea kitu fulani. Kwa sababu gani? Watu wakinizoea mfano kwa style nilosuka hapa. Mtu mwingine akisuka mtaani lazima atamwambia amesuka kama Rocky. Umeona inavyokuaga? Kwa hiyo lazima ufanye kitu chako ambacho ni cha, yani watu wakukariri kabisa kwamba fulani ndo waga anasuka huu mtindo, aiza fulani ndo anavaga hii mitindo. Kwa sababu mtu mwingine akisema kwamba avae tu, aiza asuke, aiza afanye chochote kama kile ambacho unakifanya, inaonekana kwamba amekuiga wewe. Kwa unajikuta kwamba unakuza kari yako kwa namna hiyo. Ndio maana Rayvanny kuna style nyingi ashawahi kuzifanya na huwa anasuka style nyingi sana, lakini huwezi kumkuta kila nyimbo yani ina style tofauti. Hapana, kuna nyimbo nyingi tu utakuta hata video 4 ana style moja tu ya nywele ana change, video zingine 4 hivyo hivyo, yani ndo inavyokuaga. Na mimi ndo spirit ambayo waga naishi nayo. Mimi waga sina ile hali ya kusema kwamba kwa sababu leo nimesuka hivi kesho nitaenda kusuka tofauti au kesho ninyoe kipara, no.
Sikuwagi hivyo. Yaani nafanyaga kitu kwanza watu wanizoee kwa kile kitu, kwa sababu mtu yeyote akisema kwamba asuke hivi aweza anifate, achukue nani muonekano kama kwangu, basi itaonekana kwamba ameniiga mimi. Hivyo.
Twende tena Rock Nation. Hivi madem gani ambao upendagi kudate nao?
Madem.
Yeah.
Aina mademu ambao sipendi kudate nao. Da, sijui nisemeje, lakini mimi katika hiyo nani sekta ya mademu sidhani kama nishawahi kumbagua demu yoyote. Lakini sana sana huwa sipendi usumbufu pia kwa wanawake, kwa sababu kuna sitoficha, kuna mwanamke nishawahi kudate naye alikuwa ni msumbufu sana kwangu. Hata kula yenyewe ilikuwa ni kazi mzee. Kula yenyewe ni kazi. Yaani nataka yeye time tu, yani mnaongea nini hivi. Sasa hiyo kidogo sometimes inakuwepogi ni usumbufu, umeona eh. Sasa mimi napendaga mwanamke nimwambie bana 1 2 3 nafanya hivi unielewe. Sio nikwambie 1 2 3 alafu unaona ningeuzia nini, inakuwa sio sawa. Mimi naelewa kwa kila mwanaume huwa anapenda awe nasikilizwa na mwanamke wake. Na mimi napendaga sana hivyo. Kwa hiyo ukiwa msumbufu kwangu it means kwamba huwezi kunisikiliza kwa sababu wewe ni msumbufu. Umeona? Kwa hiyo na mademu wasumbufu mimi waga siwapendi.
Tukija kwa Koroe Rock, umepewa chance ya kusema kwamba Rock no, unatakiwa uimbe na mademu hapa kwetu kambini. Unaweza ukaanza na demu yupi?
Huba.
Uba.
Huba.
Kwa nini Uba?
Huba mimi rafiki yangu sana, mtu wangu sana, yani hivyo, yani lazima nifanye naye kazi kwa sababu pia anajua licha ya ufriend na ukaribu tulionao, Huba ni mwanamke fulani ambaye ana talent. Yeah, anaweza.
Hivi kitendo cha Uba kutoka Keyboy Music wewe ulikichukuliaje?
Huba kutoka
Yaani Huba alikuwa anaingiza vocal kwenye nyimbo za Keyboy Music. Lakini video anapiga mtu mwingine, Edwin. So wewe kile kitendo cha Huba kukata mawasiliano na Keyboy Music wewe ulichukuliaje?
vibaya kwa sababu sio Huba mwenyewe ambaye alichukua maamuzi ya kukata mawasiliano nao. Bali kuna namna zilitokea nini kutokana na uongozi wake wa before ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ndo kulitokea yani mambo fulani ambayo yalikuwa yako sawa yani. Kwa hiyo ndo alimfanya Huba apunguze nini mazoea huku, lakini Huba ni mtu fulani simple tu yani, mcheshi sana nini hivyo yani, kama nilivyomzoea mimi.
Hivi nataka tuchanganyikiwe mwanangu. Au sio? Kuna kitu waga najiuliza. Hivi kirefu cha CEO maana yake ni kirefu chake?
CEO ni chifu kama executive nini hapo wenyewe wanaita officer yani. Ya chifu hiyo nani executive ama nini? Lakini ndio hivyo bana, nimepatia.
Sawa?
Nzuri kama sijui wanahitaji wenyewe. Ya ila ndio hivyo, afu ile O ni officer. Hivyo yani.
Sawa Rock Nation, mimi nakukubali, sipingani na wewe mnyama wangu. Tukirudi hapa, mimi bwana, kwangu mimi na imani watu wengi wanajua sana. Mtu akifa waga ni anaitwa maiti. Hivi mnyama akifa ataitwa nani?
Mnyama akifa, mtu akifa ni maiti.
Ya, mnyama akifa
Mnyama sio mtu. Sasa unapomuuliza kama nani, yeye sio mtu.
ataitwa nani? Ndio vile bana, mnyama yule amefariki pale. Ili sasa ukawaambia watu bana, nimeona mnyama amefariki pale. Hivi utarahisisha vipi hiyo kauli?
Da, say inategemea kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kunani. Ana namna yake ya kutambulisha kitu, umeona ya. Sasa maybe ataenda kusema labda nimekuta mbuzi, mbuzi kafa. Nimekuta ng'ombe kafa, umeona. Sasa kila mmoja ana namna yake ya kuongea. Hata usema kama sijui nimemkuta sijui nini nini, lazima atataja jina la huyo mnyama tu yani. Ndio wanatumiaga wengi. Nimemkuta mbwa kafa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Bana, naitwa Rock Nation on this one, wengi wanapenda kuniita hivyo. Nilikuwa na Alex Ali 26 hapa Herry Media. Enjoy.